Wa Winnipeg Swahili TV, na tunakushukuru tena kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na leo tena tuko hapa ndani ya studio ambapo tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kukaribisha na kuendelea kusema karibu tena kwa siku hii ya leo. Leo ni siku ingine tena ya jioni ambayo tumeweza kuonekana hapa mbele za uso wako ili tuweze kuzungumza. Bila kwenda mbali, ningependa tu kukuambia ya kwamba niko hapa tayari mimi kama vile unavyonijua, na nataka kwanza nikuambie vitu fulani fulani. Nataka kukuambia kwamba tuko hapa ndani ya studio zetu ambapo tunaendelea kuzungumuza na tunaendelea kuongea, sio kwa ubaya, lakini sisi huwa tunazungumuza na tunajaribu kuangalia na kukanyaga, kujaribu kukanyaga kanyaga kuangalia nini ambayo inaendelea katika kuangalia kile kenye kinaendelea katika ulimwengu, katika jamii, katika kila kitu. Na nataka kuwahimiza niwaambie kwanza muendelee kushare, kulike video yetu, muendelee kushare na kulike video yetu wandugu, muendelee kuchangia changia video ili tuweze kuona ikiwa wengine wanaweza kujiunga pamoja nasi. So ningependa tu kualika na kutaka kwamba tuweze kuzungumza. Kumbuka uko nami katika studio na mimi ni Solomon Baleke ambaye niko hapa ndani ya studio, na kama kawaida ninaendelea kukualika ili kuweza kukuambia kwamba nilishakuwa hapa, na kama kawaida sina ubaya yoyote na mtu, ila ninahitaji tu wewe kuweza kujiunga pamoja nami, kuweza kujiunganisha pamoja nami. Maana leo tena niko na mada yangu kama kawaida. Unajua sisi ni watu ambao tunaingia kwa community na tunaendelea tunakuwa tunaangalia angalia na tunakuja na maswali fulani fulani ambayo tunabidi kuyapitia. Kumradhi. Ya, sisi tunakuja hapa katika community na mahali pengine ambapo huwa tunazungumuza, unaona? Tunazungumuza na tunaangalia mambo gani fulani ambayo yanaweza kuwa yanatembea ama yanaweza kuwa yalifanyiwa wrong ama yanaweza kuwa yako mzuri, ama kwa nini haya mambo yako hivi na hapa hayako hivi. So leo niko hapa ndani ya studio na ninaendelea tena kukualika ili kuweza kuzungumza na wewe na kuendelea kuuliza swali ambalo limekuwa mdahalo ama swali ambalo limekuwa swali nzito. Kama vile unavyoona pale mbele, swali letu linauliza kwa nini wanaume katika jamii za Kiafrika wanaoa zidi ya wake wawili bali wanawake hapana. Yaani namaanisha kwamba katika jamii za Mwafrika mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake wengi, anaweza oa zidi ya mwanamke mmoja, lakini kwa mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanawake zidi ya wawili. Hiyo ndo swali ambalo niko nalo ama ndio topic yangu ya leo. Na hii topic kama kawaida singependa nizungumze peke yangu, ila ningependa tuichangie. Na mimi nataka nijifunze, maana ni swali ambalo na mimi nimejiuliza zaidi. Kwa nini mbona wanawake wetu wanaume wetu wa Afrika wao wanaweza kuoa zidi ya mke mmoja, na lakini wanawake wetu hawawezi kuolewa na wanawake na wanaume wawili watatu na kuendelea na wakaishi vizuri. Tunajaribu kuangalia sababu inaweza kuwa ni nini. Nini inaweza kuwa inasababisha kwamba nini inaweza kuwa ni sababu ambayo inaweza sababisha kwamba huyu mwanamke yeye asiowe wanawake wawili, ama huyu mwanaume.
Huyu mwanaume yeye nini ambayo inasumbua? No. Sababu inaweza kuwa ni nini? Kwa sababu ninajaribu kuangalia sababu inaweza kuwa ni nini. Sababu inaweza kuwa ni nini? Kwa sababu unapoangalia ukweli ni kwamba utaangalia unakuta kwamba wanaume katika mila zetu wanaoa wanawake wawili, wanaoa wanawake hata watatu, wanaoa wanawake hata wanne. Lakini mwanamke katika mila yetu na desturi zetu, yeye hawezi kuoa wanaume wa zaidi ya wawili. Ndio swali linakuja, kwa nini huyu mwanamke yeye hawezi kuoa ama hawezi kuolewa na wanaume wawili ama watatu ama wanne? Basi bila kukawia utakwenda kujichanga. Kumbuka, nataka kukumbusha kwamba kesho tutakuwa na The Window of Revival na Pastor Theo, na pia tutakuwa pia na Diaspora Show ambayo tutakwenda, ni kipindi chetu ambacho kitakwenda kinakuwa pamoja nasi kila mara. So kwa hivyo baada ya hii nitarudia ili tuweze kuongea kwa hii mada yetu. Kumbuka hii ni mada yetu ambayo yenye tuko nayo. Hii ni mada yetu ambayo tuko tunaongelea leo. We understand vizuri kwa nini wanaume wanaoa wao wanaume wanaoa wake wengi, lakini mwanamke yeye hawezi oa waume wengi wala hawezi olewa na waume wengi. Kwa nini? Je, hii ni ungwana? Haiko stigmatization, ha? Haiko unyanyapaa? Hawawaonei hawa wanamke wao kusema wao hawezi kuolewa na zidi ya mume mmoja? Sasa hili ni swali ambalo tunabidi tuulizane leo kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Nimekuambia kwamba Diaspora Show ni kipindi kizuri ambayo kinaongozwa na wandugu, na bado baada ya break tutarudia kuzungumzia hili jambo ambalo niko na kuambia. Karibu. Basi kama kawaida, kama vile nilivyokuambia kwamba tuko na Diaspora Show ambayo ni kipindi chetu kinaletwa na hao mandugu ambao umewaona pale, na kwa hivyo tunaendelea kuzungumuza kama kawaida. Mada yangu ya leo ni kwamba nimejaribu kujiuliza maswali kadhaa, na haya maswali yamekuwa yananikera kidogo, na jinsi yananikera kidogo ni kwamba kwa nini katika jamii la African, Brother Negash, why is in Africa men can marry more than one wife, but in Africa, the same Africa, women cannot marry more than one woman? Hey, man. Yeah. So women cannot get married by more than one man. Let me say that. Yeah. So that's the question. Why is it in Africa men can marry two women or three women, but women cannot get married to more than two men or three men and above? What is the reason? Why? Why is this not discrimination for women? So my line is open. My telephone number is 204 1 is 1204 8694 460. That's my number. That's my number. So you can call and make a point. Unaweza kumake point yako ndani ili uweze kutuonyesha, utuambie ikiwa unaviona na wewe kwamba ni vitu vyenye viko halali ama hapana. Unaona?
Utuambie ikiwa na wewe unaona kama hizi vitu ziko halali ama hapana. Unaona? Maana kuna vitu fulani ambavyo huwa tunavifanya na hizi vitu zinakuwa ni vitu vyenye tunauliza. Wandugu, mwanaume anaoa. Je, mwanaume anaoa? Mwanaume yeye anaweza kuoa wanawake watatu na bado anajisikia iko comfortable na community haitamlaumu, community haitamlaumu, community haitamublame, na anajisikia iko in the zone, iko kwa zone yake, na unakuta wanamuheshimu, unakuta anakaa na bibi zake vizuri, unakuta anakaa na watoto wake vizuri. Lakini mwanamke yeye hawezi kuchukua mke wa pili, eh? Hawezi kuchukua mke wa pili. Ye hawezi kuchukua mke wa pili, huyu mke hawezi kuchukua mume wa pili na akaishi nao vizuri comfortable. Kwa nini? Ndio swali langu liko linakuja. Kwa nini? Unaweza kunipatia comments ama unaweza kunipigia simu, line iko wazi. Mimi napendaga sana discussions. Napendaga sana mtu mwenye ataongea atuambie pointi zake. Kumbuka hiyo hiyo nambari iko kwenye WhatsApp pia. Kiwa unaweza iweka pale kwa WhatsApp, unaweza ipiga vizuri sana na unaweza kutupata vizuri. Yeah, unaweza kutupata vizuri. So swali langu ni hilo. Hilo ndio swali langu la leo niko nakuletea. Ndugu mtazamaji, ndio swali langu la leo hilo. Swali letu la leo ni hilo. Kwa nini wanaume katika Afrika ama mahali wengine wao wanaoa wanawake wa tatu, wa nne, wa tano na kadhalika, na wanaishi na wao bila problem kwa community yoyote? Hakuna hata shida yoyote. Anaweza akawaoa na akajisikia kwamba yeye yuko comfortable, na hakuna siku community ama community itamwambia kwamba huyu mwanaume ni sijui ni malaya ama ni baraka ama ni nini. As long as mwanaume alileta wale wanawake wote officially akawaweka wakajulikana kwamba ni wake zao, wake zake. Sasa kwa nini kwa mwanamke yeye anapochukua mwanaume wanamubound kwa ule mwanaume mmoja, wanamfunga kwa ule mwanaume mmoja? Yaani kusema kwamba hawezi kuchukua naye mwanaume wa pili kusudi wakuwe wanaume wawili. Najua itakuwa ngumu kidogo, eh? Itakuwa ngumu kidogo kwa sababu watu wamoja wataona kwamba ni challenge. Unaona? Kufuatana na mimi naona kwamba ni kwanza mila na desturi zetu zamani zilikuwa zinaruhusu, zilikuwa zinaonyesha kwamba mwanaume anaweza kuoa. Na hii ilikuwa inatokana na desturi, ilikuwa inatokana na desturi, ilikuwa inatokana na ile mentality ambayo watu walikuwa wanajua kwamba mwanamke hayuko capable, hayuko able, acha niseme vile. Yaani mwanamke hana uwezo. Ndio vile society ilimchukulia mwanamke. Kufatana na mimi, niko naongea kufatana na jinsi mimi ninaweza kuwa ninaelewa. Maana ni swali ambayo nilijiuliza nikasema, na kwa nini wanaume wao wanaowaka wanaume wanaowaka wanawake watatu, anaweza oa hata wanne, na unaona anakuwa comfortable na anajiita kama a man, a king, sijui a lion. Lakini kuna wanawake pia ambao wako king, queens, wako lioness, lakini wao hawawezi kuoa wanaume wawili wala hawawezi kuolewa na wanaume wawili. Swali langu liko hivi, kwa nini Na makosa ni nini ikiwa huyu mwanamke anaweza kuolewa na wanaume wawili? Yaani huyu mwanaume naye anaenda anajua mimi niko bwana yake ya fulani, huyu naye kwenye iko naye anajua niko bwana yake ama mume yake ya fulani. So swali langu niko naliuliza, ubaya ni upi na uzuri ni upi? Na kwa nini ikuwe tu vile kwa wanaume lakini kwa wanawake isifanyike vile? Kwa nini wanaume wao wenyewe ndio wanapasha kuoa, wanapasha kuwa polygamous, lakini bibi hawezi kuwa polygamy? Ama tuseme ama tayari mwanamke akiolewa na mwanaume na mwanamke mwingine tayari inakuwa ni polygamy tayari. Bo tukisema vile saa zingine itakuwa maybe ime make sense. Saa zingine ndio sasa niko nauliza, je, ni uwezo? Je, ni uwezo ndio ulikuwa unatuma kwamba wanasema kama mwanamke? Lakini tukiangalia katika kitabu cha Methali, katika kitabu cha Methali 31 utatambua kwamba huyu mwanamke wa Methali alikuwa ni mwanamke mwenye alikuwa strong sana. Alikuwa mwanamke mwenye alikuwa shupavu, alikuwa mwanamke mwenye alikuwa na nguvu, alikuwa mwanamke mwenye alikuwa courageous. Maana jinsi Biblia inamdescribe inasema kama alikuwa anaamka usiku kabla haujaisha. Alikuwa analisha, ana make sure watu wa nyumbani mwake wanakula. Yaani nataka kumaanisha kwamba activities zote za pale kunyumba ule mwanamke ndio alikuwa anazifanya. Huyu mwanamke ndio alikuwa anafanya hizi activities. Sasa kama huyu mwanamke alikuwa anafanya hizi activities, yamaanisha alikuwa na uwezo, angekuwa na uwezo naye wa kuoa wanawake hata 10, wanaume hata 10. Maana Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake wengi, 700,000 ndio ilikuwa inajulikana kama wabibi zake. Please 300 ndio ilikuwa ma girlfriend, tuseme ma concubine ambao walikuwa tu ma side chick wake 300, na 700 ndio ilikuwa official. Swali liko na kwa nini Sulemani mwenyewe, yeye mwenyewe ndio ye Sulemani wakamkubalia aoe wale wanawake wote, na isilete issues, isilete chaos kwa community ama kwa jamii. Lakini mke wake, tuseme sasa mke wake yeye hawezi kuchukua wanaume 6. Mke wake yeye hawezi kuchukua wanaume 7. Sasa swali linakuwa, sisi kama wanaume tunakubaliwa kuchukua wanawake zidi ya mmoja, na mwanamke je, naye anakubaliwa kuchukua zidi ya mmoja? Na ikiwa hawezi kukubaliwa kuchukua zidi ya mwanaume mmoja, ni nini sababu inatuma yeye hawezi kukubaliwa kuchukua mwanaume zidi ya mmoja? Na yeye ni mtu kama wengine. Huyu mwanamke naye ni mtu kama mwingine. Happy Mother's Day first. Nasikia kesho ni Mother's Day. Happy Mother's Day kwa bibi yangu, madame yangu. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day kwa mama yangu. Happy Mother's Day kwa sisters zangu, maana ni Mother's Day. Wote wamejifungua. Happy Mother's Day kwa mama Nadio hapo Vancouver. Happy Mother's Day kwa mama Charlotte London. Hey, ndugu, uko nataka kuzungumuza ama vipi?
Uko live?
Ndiyo, niko live. Naona unapiga, nimefikiria unataka kuuliza swali.
Oh, no, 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 no. Sina swali kwa sasa hivi, unisamee.
Okay, sawa basi, niko nazungumuza, niko na topic kidogo niko naongelea.
Okay, asante.
Yeah. Baadaye.
Poleni sana, poleni sana. Alikuwa ni ndugu ambaye alikuwa anatupigia. Ya, tutarudia baadaye kumuzungumzia ama kumuongelesha. So, niko najaribu kuongea, niko najaribu kuzungumuza, niko naongea kusema kwamba Sulemani alikuwa na wanawake wengi na akasemwa kwenye mabibilia na akatapiwa na watu ushupavu wa Sulemani kama mwanaume, kwa sababu amekuwa na wanawake wengi. Unaona, Sulemani alikuwa na wanawake wengi, shupavu, shujaa, wanamuita shujaa. Sasa swali liko linakuja, mbona mwanamke yeye hawezi kuoa wanaume, akuwe na wanaume wengi? Sababu ni nini? Kwa nini huyu mwanamke yeye hawezi kuoa? Nilikuwa nasema Happy Mother's Day kwa kila mtu yoyote ambaye ni mzazi, Happy Mother's Day. Nawatakia Happy Mother's Day wa mama wote. Na ndio sababu leo nitaka niongee, nijiulize mbona hawa mama wao, hawa mama wao, Hawa mama mbona wao hawawezi kupewa? Haoni kama tunawadhulumu hawa mama? Hatuwadhulumu kweli wao? Tunadhulumu hawa mama. Ikiwa sisi tunaweza, unaona kama tunajipenda, sisi tunaweza oa wake zidi ya mmoja, lakini wao hawawezi olewa na zidi ya, akiolewa zidi ya wawili, akiolewa zidi ya watatu anakuwa malaya, anaitwa jina la malaya. The question is, if as Africans, acha niseme kwa kizungu, if as Africans or as men we can marry more than one wife, and it will sound good, it will look nice in the community, nobody will bug us, but why not to our women? What is the reason why our women cannot get married to more than one man and they still live without any problem? That's my question of today. I said if you want to call me, my number is on the screen. You can call me and tell me exactly what do you want. How can you explain it? Is that not unfair or is just normal? As I was saying, happy Mother's Day. Tupige simu basi ama tuchangie, tupige comment, tuandike comment. Why? Why is it? Is it really normal that for men they can marry more than, they can marry 5 women as Solomon did. They can marry 10 women. It's still okay for them. But when a woman try to get a second man, issues inakuja, the problems comes in. What is the difference? Sisi tuna tofautiana na aje, na sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni binadamu. Hatuoni kama tunawasumbua. Hatuoni kama tunaonea hawa mama wao. Yaani mama akisha kusema atoke kwa ile nyumba, ameachana. Yaani anabidi atoke kwa ile nyumba kwanza ndio amove aendelee na maisha mengine. Lakini sisi wanaume sio hivyo. Huyu bibi akifanya kichwa ngumu, unaenda unakokota mwingine, unakuja unaweka pale. Na unaikala comfortable na watu wanakuheshimu katika lile jamaa. Kwa nini wandugu munipatie answer why? Kwa nini huyu mwanamke peke yake ndo anaonewa mwa hiyo hali asiweze yeye kwa maana last time tuliongea tukasema kama nao wana feelings. Vile wanapenda uowe zidi ya wawili, nao wanaweza penda nao waolewe zidi ya wawili. Sasa swali langu liko linakuja, je, mwanamke akioa zidi ya wawili, akiolewa na wanaume wawili, amefanya makosa? Na ikiwa amefanya makosa, kwa nini imekuwa makosa? Nini Wapi kwenye imekuwa categorize kuwa makosa? Kwa sababu aliolewa na wanaume zidi ya wawili. If they say people live to share, why not? If you married there, your wife also can get another man and then live, mix you, eh? Mix me, eh? Bring here and bring here. She become a center like you, a man. A man becomes a center, brings this side, brings this side, brings this side, and everybody still do the things. Swali mtazamaji wetu, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, tuweze kusaidiana. Zeru, I can see my friend there watching me live from Doha, right? Zeru, why if you want to marry a second wife, you can get another wife and there will be no problem. It's only like in Canada, a lot of restrictions. But if they could give a chance, you could see many men going to get a lot of women. Maybe some could get 10. Even some could get 3, 4, 5. Men could get more than that. But why? But if women try to go and get another second man, she can even get stoned. Wanaweza kumpiga mawe, wanaweza kumdhulumu kusema kwamba ame nini? Ame blaspheme kwa sababu ameoa, amechanga wanaume. Kwa nini huyu mwanamke yeye, je, yeye hana rights? Feeling zake hazistahili kuheshimika? Kwa nini tunakuwa na hii tabia? Why? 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 Thank you, brother Zero. Eh? Kwa nini? Kwa nini tu hatupendi kuwapatia nao chances hawa wanawake? Kama anajisikia kwamba yeye anaweza kupenda, naye anaweza jisikia comfortable, aongee, ajisikie kwamba no, na mimi ninahitaji mwanaume mwingine wa pembeni. Kwa nini yeye asiweze kumpata ule mwanaume? Acha, let me read the comment from my friend Zero. Speak English, John can't and Jason understands. Oh, you want, okay, you can tell them what I'm saying this. This is what I'm saying. Okay, we are trying to speak in Swahili because we have a lot of people following us in Swahili. And we can mix maybe because of you. So the issue is this. I'm saying in a lot of African communities or in manhood, let me say in the men communities, they are allowed to marry. A man can marry more than 2 women or 3 women. Now my question is becoming this. This is my question. Why is it not good if a woman decides to get married by 2 men or 3 men? So why? Where is the problem? Or is it bad? And if it is bad, call me. My phone number is there. Call me and tell me why is it bad? Why you don't want this lady to experience? Maybe she likes me, she likes the other guy, she likes the other guy. So, and she still be the wife to all of you. Hii ni challenge, eh? Hii ni challenge. This is a challenge, eh? This is the challenge. I think it's a challenge. This is a challenge, my brothers. Wandugu zangu, hii ni changamoto. Okay, wewe ni mwanamke na huyu ni bwana. Nikirudia kidogo kwa mila na desturi za Mwafrika, itaonekana kwamba kufatana na historia, wanaume wa Kiafrika walikuwa na uwezo. Like in African ancient or that time, Men were being taken as responsible or strong people who could do everything. Let me say that they could do everything. But for a woman, they were taking a woman as a weak vessel. Let me say like a weak personnel, as a weak person. So they believe that a woman cannot handle. But I'm trying to go back in the Bible, where in the book of Proverbs 31, there was this woman who was a noble woman. Even the husband praised the lady. The husband said, he compared the lady with a sheep. That means the lady was very strong. The Bible says she was wake up early in the morning, do the dishes, clean the compound, go early in the morning. Before she leave the compound, she could make sure that these children, his children, her children and her servants, they have already eaten. The husband has already gotten food. That means she was very strong. Before she goes to work, to do other job, she was very strong. See? Now, the question, if she was having that capability of doing those stuff, why not? Why not her not being able to handle two men or three men? That's the question. Wandugu, hiyo ndo swali. Kama mwanamke wa Biblia ameweza kujukumika na akafanya kazi ambayo wanaume wangezifanya, yaonekana bwana yake na wengine wanaume walikuwa wanakaa tu chini wanachunga waletewe kila kitu na mwanamke. That means mwanamke ndio alikuwa anamprovide. Tuwapatie wamama nao nafasi. Kama sisi wenyewe tunajipenda tunajipatia nafasi, nao tuwapatie nafasi. Kama sisi wanaume tunaweza oa zaidi ya mbili tatu, tuwapatie wamama nao nafasi, si ndio? Ama vipi? Wamama wanapigania haki, wamama wanapigania haki, wanasema tunataka haki. Je, mnahitaji na nyinyi kuoa zaidi ya wawili, kuolewa zaidi ya wawili? Maana hakuna kitu kile tunaweza fanya kikuwe tu kama kimepengamia kwa wanaume. Na wanawake nao vipi? Maana mimi swali langu lingali linanikuja mpaka sasa kwa kichwa. Bado swali langu lingali linanikuja kwa kichwa. Kwa nini wanaume wao wanaweza kuwa na uwezo wa kuoa tano na mkawachukulia tu vizuri katika community, katika jumuiya? Unaona? Lakini wanawake wao hawezi oa, hata hawezi olewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Maana akioa akiolewa na bwana wa pili, tayari anaonekana kwamba ni malaya, anaonekana kwamba hajiwezi katika familia, anaonekana kwamba amekuwa mdhaifu. Ndio sasa niko najaribu kuangalia, niko najaribu kuzungumzia, je, wanamchukulia vile kwa sababu ya udhaifu wake ama kwa sababu yeye hawezi ama vipi? Tujaribu ku comment, tuangalie, tusikie comment, fikiria hiyo kwanza ili tuweze kusikia comment ya yenu ambayo mnaweza kuweka pale ili kuweza kuelewa na kuweza kujua ikiwa haya mambo ambayo tunazungumzia yanaweza kufanyika. Leo sahi wakiamua sahi katika nchi ya Canada, wanasema kwamba from now we are releasing, we are saying polygamy is allowed in Canada. You will see how men will marry more than two women. If men will marry more than two women, will women do the same? Eh? Kama wanaume wanaweza kuoa wanawake wawili na wakajisikia wako comfortable, je, leo sahi tuko hapa katika nchi, wakiamua wanasema hii Canada inasema sababu sio wazungu waliweza sana wakafanya, hakuna mambo ya kuleta wanawake wengi wengi, bibi mmoja na ndio huyo. Kwanza kuna magharama zake mingi sana, kuna magharama za watu wengi. Utanunua nyumba mbili, utaziweza? Maisha ni ngumu, utatumika sana. Unaona, hata utakuwa nafika kunyumba hautawatimizia.
Nafikiri walipiga hiyo hesabu wazungu. Utashindwa hata kutimizia hata wale wa bibi zako. Maana ukioa zidi ya mbili hautatoboa. Utakuwa katika shida sana. Na ndio wazungu naona wakavikataa vitu vya polygamy. Lakini sasa hii polygamy ikakuja polygamy kwa wanaume peke yake. Na juu ya nini wanawake wao hawana polygamy? Kuna vitu vingine tunapasha kuwa tunaangalia. Hatujui uhuru gani ambao uko sana zaidi kwa wanaume wenye hauko kwa wanawake. Haswa katika hizi nchi ambazo tuko ndani, ambazo ni nchi zenye kila mtu anaweza kufanya kenye anajisikia. Pale kwenye mwanamke anaweza kuamua na akafanya kile anajisikia. Sasa kama wanawake nao wanaweza kufanya vile wanajisikia, yamaanisha kwamba wako able na wako strong, wako able. That means hata kuoa wanaume wawili zidi ya watatu wanaweza kuoa pia. Lakini swali sasa, je, itawezekana kusema waweze kuoa nao? Mimi na mwingine mwanaume, bibi yangu ameleta watatu, tunakuwa tu pale, si wote tunakuwa kama wanawake. Does it sound okay or it doesn't sound good? Does it sound good or it doesn't sound okay? Ama ni mwanaume peke yake ndo anaruhusiwa kuoa wanawake wengi, lakini mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanaume wengi? Hiyo ndio mila maybe ya Kiafrika. Lakini tukifika hapa wanatuambia sisi wote tuko equal. Wanasema wazungu wanatuambia sisi wote tuko equal, tuko the same. Si ndio wanatuambia hivyo? Yamaanisha hata wakisema leo Canada ikiamua polygamy inaanza, yaonekana hata wake zetu pia nao watachukua mapolygamy, watachukua babwana. Si ndio? Hiyo ndio jambo lenye tuko tunazungumzia. Imaanisha kwamba hata wanawake wetu watachukua nao wanaume wengine, kwa sababu wakisema polygamy open, kila mtu na mwanamke naye atachukua. Lakini watamchukulia aje huyu mwanamke mwenye amechukua wanaume zidi ya wawili? Watamchukulia mwanamke malaya, watachukulia mwanamke sijui mbalaka, acha niseme ile kajina. Lakini mwanaume anapowachukua yeye hawatamchukulia hiyo mwa hiyo hali. Sawa, mimi najua what I know, for a person to decide to get more than one wife, first we should have what we call lust. Tamaa. Iko tamaa. When you get more than one wife, that means you have what we call lust. And that's why you'll find many people are in the same situation. Falling in, falling in every day. Because there are a lot of traps tracking people. So, kama ukweli ni kwamba tunaweza kukaa sisi kama wanaume tunaweza kukaa na tukapata wanawake na tukaishi nao watatu, wanne, watano. Je, na hapa kwa hizi nchi wanatuambia sisi wote tuko wamoja. Yamaanisha hata mwanamke naye anaweza kuchukua wanaume wawili, watatu, wanne, watatu, wanne na watano na akakaa nao. Swali ni kwamba utofauti utakuwa upi katikati ya wanawake na hao wanaume? Wanani watakuwa na wivu sana? Ni hao wanaume waliolewa ndio watakuwa na wivu sana, ama ndio watachukiana sana, ama wale wenyewe wanaoa kwa sababu mimi najua kwenye tumetoka wanawake hawananga, wanapiganaka yes, lakini wanajua kwamba wanaolewa kwa mume mmoja na wanatuliaka. Sorry. Wanatuliaka. Lakini wanaume hawawezi kaa. Wanaume wawili hawawezi kaa na bibi mmoja.
Naanza kukupeleka mahali kidogo. Because men cannot resist to stay with one woman. Two men in one woman, it cannot work. But one woman, but one man for three women or four women, it can work. What is the reason why for a woman, a man with four women can work very well, but a woman with two men cannot work? Because men are jealous a lot. Wanaume wako na tabia ya wivu sana kushinda hata wanawake. Unaona? Wanaume wako na wivu ya hatari ya kutaka hata kuuana. Kama kuna watu wabaya ni wanaume. Juu mwanaume hawezi penda mwanaume mwingine atembee na bibi yake. Never. Lakini mwanaume anaweza penda atembee na bibi ya mtu. Wanaume wengi wanatamani mabibi za wengine kwa sababu ya tamaa. Tamaa iko mingi inasumbua wanaume mpaka wanatamani kuchukua kila kitu, wanataka aguse huku, aguse huku, aguse huku. Sasa utofauti ni kwamba wanawake wao tamaa yao haiko kama yetu. Wanawake tamaa yao haiko kama yetu. Wao wakiamua kukaa kunyumba wanakaa kwa nyumba na wanavumiliana, ijapokuwa watazozana zozana, lakini bado watavumiliana kule kwenye wanaenda kukutanana. Wakikutana ni wawili watatu, wataishi vizuri na watajenga nyumba yao vizuri. Lakini sisi wanaume haiko rahisi. Na ndio sababu nafikiri ilikuwa ni mojawapo ya sababu yenye ilituma kwamba wanaume waweze kuoa wanawake wengi, kwa sababu wanaweza kuwaleta pamoja, lakini wanawake wasiweze kuolewa na wanawake na wanaume wengi. Na ingine reason yenye nimeona tena inaweza kuwa sababu ya multiplication. Multiplication pia inaweza kuwa ni mojawapo ya reasons yenye natuma kwamba mwanaume anaweza oa wanawake wengi, lakini mwanamke hawezi kuolewa na wanaume wengi. Juu ya nini? Mwanaume mmoja anaweza kubebesha wanawake 200 ujauzito, na anaweza endelesha iko na wazalisha na iko na wazalisha na wataisha wote, yeye anabakia tu pale. Maana katika yeye mna uhai. Mna uhai. Na ndio sababu ningependa kuambia kwamba tafadhali, tafadhali ndugu, haki ipewe. Tusinyanyase watu. Hata watu wakisema okay, mimi sitaki hizi vitu, acha aseme mimi sitaki hizi vitu, kuliko wewe kumlazimisha kumkatalia haki yake. Nimesema happy Women Days, happy Mother's Day. Let me Mother's Day. If you have a mom there, please shut up. Sema happy Mother's Day if you have a mama. If you don't have a mama, it's okay. Still you are born. So, kwa hivyo mimi niko nataka kukuambia kwamba sitaki kukaa sana hapa. Nilipenda tu nikuje nikuonyeshe kwamba kuna vitu vingine hatukuwagi fair. Kuna mambo mengine hatuko fair. Tunaua tunasahau kama wenzetu wako na ma feelings, nao ni watu. Wanaume tunataka kila kitu kujikokotea shuka ngambo yetu. Wabibi zetu huku kwenye wako, wao hawawezi taka kujikokotea shuka. Juu ya nini? Sisi tunapenda tuoe zidi ya wanawake watatu ama wawili. Sisi hatutaki wao waolewe na wanaume zidi ya watatu. Hatuko fair. Tunapasha kuwa fair. Tukiwa fair inatusaidia kuendelea kuelewa umuhimu na kuishi katika jamii. But as long hatujaelewa na kutambua kwamba Huyu naye ana right, huyu naye ni binadamu kama mimi, huyu naye ni hivi, hatutaenda mbali. Na ndio sababu ningependa kukuambia hivi kwa kumalizia kama funzo. Let's live equal. Tujue kama kile kenye unahitaji wewe katika maisha, mwenzenu naye anakihitaji. Yaani iko na right ya kufanya kile kitu na kisikuumize. Kama wewe bwana unaweza amua, unaweza na unaoa wanawake wawili, unaoa wanawake watatu, na unajisikia kwamba uko comfortable na wale wanawake watatu. Yaonekana hata bibi yako naye anaweza kuchukua wanaume watatu naye anaweka mnyumba. Naye anawaweka mnyumba. Unaingia, kama ni siku yako ya kulala kule unalala. Siku natoka mwingine baba anakuja. Hapo wanaume wa Afrika wataniona kama ni tabu, eh? Wanaume wa Afrika wataniona kama ni tabu. So for that, ningependa tu kushukuru. Maana mimi nakwenda kumaliza. Nakwenda kumaliza, nimeshinda kwa mashow leo kabisa. Kesho tena bado tuko nayo. Tuko na Diaspora Show kesho, tuko na The Wind of Revival kesho. So hiyo yote ni kazi. Ndio sababu niko nakuita na kuambia kuja ndugu, kuja tufanye kazi. Mungu atakulipa. Hapana kuchunga mimi nikulipe. Mungu atakulipa. Maview au wajamaa watakulipa, hao watu wenye wako wanakuangalia. Kuja hapo fanye kazi, ni hawa hawa ndugu watakulipa wenyewe wako wanakuangalia. Ya, kuja, kuja, kuja tuzungumuze, kuja tufanye kazi. Ukuje tukue tunaongea, ukuje tukue tunachangamsha watu. Unaona kuna vipindi vingi ambavyo tunahitaji vifanyike. Tunahitaji muziki wa nyumbani. Tunahitaji muziki wa tamaduni. Tunahitaji muziki zilizopendwa. Zile zilizovuma. Tunataka mtu wa kuzicheza. Nani atazicheza? Kuja kwa Winnipeg Swahili TV, kuja ujifunze. Kuja nikufundishe. Siku mwana mimi useme Solomoni alinifundisha. Bana sisi hatutafanya miradi. Kuja tukufundishe, kuja ujifunze. Ili siku moja nao uanze kuongea hapa, uambie watu kile kenye unajisikia. Wamama hamko vyombo vidhaifu nyinyi. Wamama hamko vyombo vidhaifu. Wamama muko very very strong indeed. Wamama muko very strong. Very very strong. Hata kama sisi tunaweza kuwa na mapsepse kubwa, mabisampunyi, sijui bisampunyu ama bisepse. Wamama muko na nguvu. Na mimi ningekuwa hata mama sahi kama niko najipigia makofi ama kama niko na sherekea. Kwa sababu kuweza kundi kama hili la wapapa. Papa anataka yeye ndo aoe mwanamke tatu. Lakini wewe hauwezi olewa na wanaume tatu. Kwa nini? Kwani wewe hauna mwili kama yake? Shida sana. Tuachie wamama nao uhuru wa ndugu. Ama kumila yetu ya Kiafrika haturuhusiwi. Maybe. Na nikasema kwamba maybe wengi wao hawako wanaruhusiwa kwa sababu walikuwa wanajua kama wanawake ni vyombo vidhaifu. Lakini wanawake wa Canada sio vidhaifu. Wanawake wa Canada ni banani? Sijui ndawaitaje. Bigegeni vile kinapiga jobo hapa na unapiga hii. Kina nyangula na una nyangula. Kinatembeza gari na unatembeza gari. Yaani kila domain wako ndani. Napiga construction juu naye yuko juu kwa mabati.
Sasa kama anaweza fanya kazi zote zenye wewe unafanyaka, mbona yeye hawezi oa zaidi ya wawili? Mbona huyu mama hawezi oa yeye zaidi ya wawili ama zaidi ya watatu? Hata kwa dini ya Kiislamu unaenda wanakuambia tu mwanaume ndio anaweza oa, anaweza oa tano, anaweza oa sita, anaweza oa hivi, lakini mwanamke hapana. Kwa nini? Swali hiyo ni swali ambayo nakwenda kuachia ili uweze kuitafakari na kuifikiria. Kumbuka ulikuwa na Solomon Baleke kwenye studio za Winnipeg Swahili TV, ambapo niko naendelea kukuletea. Leo ilikuwa ni kuintroduce, kukuambia kwamba Pastor Joseph anaendelea kuwa pamoja nasi kila mara, na kukumbusha tu kwamba kila Thursday tutakuwa tunakuwa na evangelist pastor assistant wa kanisa hapo Iowa, atakuwa na Peter Daniel kila Thursday. So kwa hivyo endelea tu kujiunga. Mama ambaye unayetufuata, happy Mother's Day, muenjoy Mother's wenu kesho, unaona, na mjisikie kwamba na nyinyi mko kabisa strong, msijiache chini sana, ila muendelee kujifunga nguvu na nguvu na nguvu na nguvu, na Mungu atawabariki. Basi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa nilikuwa nataka kuonesha tu hii hali ya wanawake. Wanawake nao wapewe haki. Ikiwa tutakuwa tunalia sisi wanaume tunadai haki, wanawake nao wapewe haki. Women should be given too that rights, responsibility, so that she can also do whatever she wants. If she loves two people, it's okay. So basi Mungu awabariki. Sina mengi ya kuzungumuza isipokuwa tu kuwashukuru na kusema asante kwa yote. Mungu awabariki. Mungu awabariki wa mama, wa baba wote. Tujuliane feelings. Kile kenye wanaume wanasikiaga na ndio kenye wanawake nao wanasikiaga. Kama ni kuoa mke mmoja, sisi wote tukae na mke mmoja na mume mmoja. Kama ni kuoa wake wawili wawili, basi wanawake nao muwaruhusu nao waoe. Ikiwa wewe unataka kuchukua bibi wa pili, basi muwaruhusu nabo bachukue babwana wa pili. Najua ni kinyume na Biblia, ni kinyume na neno la Mungu kufuatana na jinsi, lakini tukirudia kwa Biblia yenyewe, ile Biblia ile ya kwetu, ile Biblia ya mbele, utakuta wale wazee wote wa Biblia waliolewa waliowaoa wanawake wawili wawili. Unasikia huyu alizala na huyu, wa kina Elkana, wa Abrahamu, wa kina Jakobo. Jakobo yeye kwanza, yeye ndo alizivula kabisa kutumika double. Unaona, hao wote walikuwa ni wanaume wenyewe waliowaoa wanawake wawili wawili, na bado walikuwa wanajicommunicate na Mungu, na walikuwa na good time na Mungu, na wale wanawake walikuwa wanaishi under their roof. Sasa kwa nini walikuwa wanaishi pale under their roof? Wakose kuenda kwao, wafanye maisha, wafanye nini? Lakini mwanaume unachukua wanawake wawili watatu, unashikilia, unashikilia, unashikilia. Sasa utawasava aje? Sasa wewe unaweza furahi ule bibi yako yeye alete wanaume watatu mwale nyumba, uko naingia unatoka, naye anaingia anatoka, yule anaingia, unaweza furahia? Lakini mbona wewe unaamua unaenda oa bibi wa pili ama bibi wa tatu, unakuja unamweka mnyumba, kisha una expect ule bibi abakie tu pale kunyumba, iko naangalia tu, una expect abaki pale, ule bibi abaki tu pale, ule bibi abaki tu pale, mwanamke yeye abakie pale, wewe unaenda unaleta wanawake wako, unawaleta kwenye na watoa, unawaleta, unakuja unajisikia tu uko unajipiga mkifua, I'm a man, mimi ni mwanaume, kwa sababu umeoa wanawake wawili ama watatu.
Je, bibi yako naye akienda analeta ama woman naye analeta wanamke tatu, wanaume tatu, utasikia bien? Hautasikia bien kamwe. Kumbe lazima tusaidiane, lazima tukuwe tunajua kwamba wenzetu nao wana haja. Ikiwa kama hakuna polygamy, si wote tukue ba monogamy. Ikiwa polygamy ndio inatawala, basi si wote tukue ba polygamy. Bibi akue polygamy na mwanaume akue polygamy. Yeah. So kwa hivyo nawashukuru kabisa, ninasema asante na nitawashukuru nyinyi wote ambao mmeendelea kutufuata. Ilikuwa tu ni session kidogo ambayo nilikuwa nataka kuongea. Nawashukuru sana rafiki yangu Zeru, nashukuru pia dada yangu Virginia, nashukuru mama yetu Rachel, nashukuru pia ndugu Denis Kiza. Denis Kiza. Denis Kiza, swali yetu ilikuwa tulikuwa tunauliza kwa nini wanaume wao wanaowaka zidi ya mwanamke mmoja, lakini wanawake wao hawawezi kuruhusiwa kuoa mwanaume zidi ama kuolewa na mwanaume zidi ya umoja. Je, hao hapo hawako fair ama wako fair kweli? Basi utaendelea ku comment baadaye, ikiwa utakuwa na comment yako, wala utakuja kunipigia simu, kunitumia ujumbe, nitakupata vizuri sana. Basi sina mengi ya kuzungumuza isipokuwa kusema asante kuweza kujiunga pamoja nami na kuweza kunyenyekea na kuweza kunifuata. Tutaendelea kuwa tena kesho ndani ya studio ambapo tutakuwa tuko tunaongea juu ya diaspora. Diaspora ya kwetu inakuwa na mambo. Sasa juu ya hiyo mambo tutakwenda kuyazungumzia kesho. Kesho tutakwenda kuzungumzia mambo. Na topic yetu ya kesho itakuwa je, ni wafanya siasa ndo wanaleta insecurity kwetu ama vipi? Hiyo ndo swali ya kesho. So usikose kujiunga pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV ili tuweze kuzungumza zaidi na tuweze kuongea tena, na Mungu atawabariki. Maana wakati tunaongea kila mtu anajua kwamba na I'm able. Sasa ile kuwa able isitume unataka kukorogana na Bwana. Basi Mungu akubariki.